Komboe kombo, kanipe mapesa yangu. Komboe kombo, kanipe mapesa yangu. Kilichonitoa nyumba, wivu wa mke mwenzangu.
Ah, Mrisa Bikidude huyo.
Karibu mume wangu.
Asante.
Mimi Bikidude tuvo. Miene kuwa himba hasana Bikidude. Izo enzi alizokuwa akimba, basi tulikuwa tukiimba pamoja. Maana miene kwa hipiga lela hivi. Naitwa vipi ile?
Ah, violin.
Violin silo. Maana nakumbuka violin ni shorti. Ujitwike hapa, uliweke bega yani sharti ile. Lakini leo kwa ukilipakata lina nyuzi nyingi, watumia hivi vidole hivi.
Yaani chalijua hilo nalita ganuni.
Ewa! Unajua mtoto akili ya king'ombe jambo huwa kashafahamu. Ganuni. Lile ndio lilikuwa mie hipiga. Tena ikitokezea bahati mbaya ninaumwa, basi Bikidude anichukua, anipeleka hospitali, ahakikishe ninapoa, turudi kwenye gurudumu la nziki. Mie kwa kinikubali kweli kweli yule. Pembe zote za dunia tushatembea pamoja mie na yeye. Pembe zote uzijua zoe za dunia. Si Makunduchi, si Kizimkazi, si Nungwi, si Bwejuu, si Jambiani, si Jui Donge, kote si tushatembea huko.
Sasa hizo pembe za dunia, pembe za Unguja.
Sasa mume wangu nawe, kwani Unguja i wapi? Unguja si duniani. Unguja ndani ya dunia ati.
Haya bwana. Vipi kwenye masuala yako ya uongozi yamefikia wapi?
Ah, kwenye yale masuala nashukuru Mwenyezi Mungu ninafikia pazuri, kwa sababu muda si mrefu ninatoka jimboni. Tunaambiwa mara hii tusiwe na wasiwasi, kwa sababu majina saizi yafanywa mchakato huko. Yakirudi basi kila mtu kwenye jina le atajiona, jina litakalorudi litakuwamo. Kwa maana hiyo saa hizi najiandaa tu na mapokezi ya majina. Lolote litakalokuja basi napokea.
Kwanza nikupongeze, ni wanawake wachache sana ambao wako kama wewe. Unapojiona una uwezo wa kuongoza, basi ni vyema ujitokeze. Kwa hiyo umethubutu na unaweza pia. Lakini pia usikate tamaa, hata kama ikitokezea labda jina lako halijapita safari hii, subiria wakati mwingine. Lakini hatutarajii huko, nategemea utapita na wewe.
Nashukuru sana mume wangu kwa kuwa pamoja na mie.
Mimi nakiamini sana kipaji chako.
Wakumbuka historia ile niliyokupa kwamba uko nyuma shahi kuongoza, na ukanambia mke wangu, kwa historia hii ulionipa basi uongozi haukutetereshi. Maana miongoni mwa watu walionishawishi hasa nende nikagombe, namba moja ni wewe mume wangu. Nakushukuru sana. Tazameni, tazameni alichofanya kijiti, kamchukua mgeni, kamchezesha foliti, kenda naye maguguni.
Ah, mke wangu fundi sana eh.